Yes, habari ya jioni. Kama kawaida ni Fundi Martin na huwa ninawaelezea kuwa anatokea mji wa Malindi, Malindi Town, Kilifi County. So leo ninaenda kuwaonyesha town ya Malindi vile inakaa usiku. Niko katikati ya mji wa Malindi Town. Niko katikati ya mji wa Malindi Town. So tukitembea kidogo, njoo cameraman, njoo. Kuna hii ni petrol station ya Total. Hii ni Total petrol station hii eh. Sawa, onyesha. Ni Total petrol station. Alafu kule ninakotoka huku, hii barabara ukishika hii barabara unaenda Malindi General Hospital. Huko kwenye haya magari yanakuja hivi. Huko ni Malindi General Hospital, kuna town hall hapo kando, alafu kuna diversion. Kuna njia inaingia hivyo, hiyo njia inaenda Malindi stage mpya. Kuna ofisi za county hapo, county assembly iko upande huo. Unaingia kuteremka hivi ni mkono wa kushoto, mkono wa kulia, sorry, mkono wa kulia. County Assembly ya Kilifi, mahali ambapo ma MCA wa Mung'aro wanakaa wakitunga sheria za kutawala mji huu wa Malindi ama Kilifi County kwa ufupi. So kuna madiches na kama hiyo ni shimo ya hii ni shimo ya drainage. Drainage iko vizuri, huwa hakuna utata wa maji. Kitambo ilikuwa hapo mahali kuna jaa maji, lakini saa hizi naona hilo swala limetibiwa. Na ukiangalia kwa ukaribu, hii ni roundabout hii. Hii ni roundabout kama mnavyoona. Hii ndio ni roundabout ya Malindi. Hakuna roundabout nyingine kama hii mji wa Malindi. Gari zinaenda kuzunguka hivyo. Hiyo ni Lamu Road, unaenda Lamu Road, kurudi hivi unaenda sehemu inaitwa BP ama airport. Airport ni upande huu. Kabla hujafika airport kuna sehemu inaitwa BP. Ukiingia unapoelekea hivi mkono wa kushoto, ukifika BP kuingia unaingia Malindi stage mpya. Mnavyoona hii ni nanga. Wale ambao hawajui nanga, ukisikia nanga ni hii, ni baadhi ya vitu za marindani zilizoletwa hapa Malindi na Ashu, mfanyabiashara mashuhuri kutoka India. Tulikuwa tunamuita almaarufu Mombasa Cement, mwenye kampuni ya simiti ya Mombasa. Mombasa Cement ndiye alileta hizi bidhaa hapa. So hii naona ni nanga kama mnavyoiona, wale hawajaona nanga tena. Hii ndio huwa inasimamisha meli. Hii ndio kitu inayosimamisha meli. Ukienda upande mwingine wa roundabout, nitaenda kuvuka kama na kuwa makini eh. So mnaona movement ya magari, ndio roundabout gari zinafanya kuzunguka, lakini ukitoka huku unazunguka hivi. Kama kuwa makini. So nikiwa hapa niko katikati ya mji wa Malindi. Hapa ni town, katikati ya town ya Malindi. Nimewaeleza tena, ukienda huku chini ni hospitali kubwa tunaita Malindi General Hospital. Ukienda hivi, ukitembea hivi hivi, huku ni police station, naonyesha huku. Huku unaenda police station, unataka benki, benki aina yoyote, Equity Bank, Cooperative, KCB, I&M, banki zote ziko upande huu. Benki sijui kwa nini zinapenda kukaa mahali karibu na polisi. Mahali popote kuna police station utakuta hiyo line ndio banki ziko. Mimi sielewi sababu ni nini. Ukienda huku nimewaelezea ni airport, kuna wanyama kidogo. Sijui kama utaingia cameraman waonyeshe. Kuna wanyama vitu marindani marindani. Unaona mnyama kama huyu? Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo zililetwa katika mji wa Malindi na Mombasa Cement. Kuna mnyama kama huyo pia, kuna jirafu kule, kuna ndovu upande ule mwingine. Sababu kubwa ya kufanya hii video ni kuwa kuna watu wengi sana nikielezea kuhusu Malindi, niko Malindi town, watu huwa hawapati picha. So nataka kuwaonyesha picha kamili ya Malindi, mji wa Malindi unakaa vipi. Masaa ni ya usiku, najua video haionekani vizuri sana, lakini mtapata picha kamili. In future tutakuwa tuna kamera mzuri. So vile unavyoiona hiyo kamera picha, ukielewa tu, nataka muelewe kamili vizuri mji wa Malindi vile unavyokaa. Hii ni roundabout. Upande huu ni police station Lamu Road. Ukienda Lamu, wale wanaenda Lamu, gari inashika hiyo barabara na kwenda huko huko, ndio Lamu Road.
So nimeona vizuri niwafanyie video leo, niwaelezee, niwaonyeshe vile Malindi inakuwa na usiku. Mnaona zaidi movement iko chini kidogo. Waonyeshe barabarani huko, onyesha gari ya polisi. Movement inakuwa iko chini masaa kama haya, lakini saa 12, saa 1 huwa kuna watu ni wengi, lakini ukija masaa kama ya saa 4 pia kunakuwa kuna movement, movement inakuwa inaongezeka kwa sababu watu wengi pia wanatoka kazi usiku. Kuna wala na mahoteli. Nimesahau, kuna kitu nilikuwa nimesahau rafiki yangu. Marine Park. Hii barabara inaenda Malindi General Hospital huku. Unaona? Hii barabara inaenda Malindi General Hospital. Barracks ya Malindi tumebarikiwa kuwa tuko na barracks. Barracks ni mahali ambapo ni wanajeshi, ni kambi ya wanajeshi. Kambi ya wanajeshi uko upande huu wa chini huko. Kambi ya wanajeshi na mahoteli, yale mahoteli makubwa makubwa, kuna Billionaires, kuna Tropical, kuna Coronti, ni upande huu wa chini. Vasco da Gama pia unateremka huko, wale wenye wanapenda kuona mambo ya kihistoria ni upande huu wa chini. Kwa hivyo leo nilikuwa nimeamua kuwafanyia hii video, tuzunguke kidogo tuonyeshe ama nilikuwa nimeamua kuwafanyia hii video waone vile town, Malindi town inakaa usiku. Nishuke. Uko sawa? So tutaenda kuzunguka town, tutaenda kuzunguka roundabout muone vile inakaa usiku. Kama mara walete. Kuna biashara, maduka ya kibiashara. Hatutatangaza kwa sababu hatujalipia, hawajalipia matangazo, lakini kuna maduka ya kibiashara. Hii ni roundabout. Kuna sehemu maarufu za kuabudu kama misikiti. Kwa hivyo kufikia hapo, cameraman, tunaanza tuzunguke tena, waone hapa, waonyeshe, waonyeshe round. Kuja, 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 waonyeshe. Simama hapo, simama, simama hapo, kuna mwangaza. Simama. So hapo tulipofikia, mnaona hapa upande huu kuna nanga pia, kuna hiyo ni nanga ile nimewaelezea, ile kazi yake ni kusimamisha meli, lakini imewekwa hapa kwa sababu hii town iko karibu sana na bahari, ndio unaona tumewekewa decoration ya nanga. Na upande wa nyuma wangu unaona kuna watu, kuna msikiti hapa, kuna msikiti unaitwa ni msikiti wa roundabout. Kuna msikiti hapa, na njia nilikuwa nawaonyesha ya kwenda Lamu Road. Unaona hiyo lori inaenda, hiyo gari inaenda Lamu. Kuna kampuni za chumvi huko, kuna nini kizuri tena kinatoka Lamu, Tana River town ya nini, Tana River County ni upande huo pia, na sina la kuelezea, sina cha kuwaelezea tena, ila nilikuwa napenda niwaonyeshe mji wa Malindi vile unakaa usiku. Kwa hivyo muwe na jioni njema, mlale vizuri, tukutane kesho Mungu akipenda. Kata hiyo kitu.